Ujambo wasikilizaji na karibu kwa Yaliyotendeka. Leo hii nimewaandalia makala maalum kuhusu jinsi vurugu vilivyotokea katika kaunti ya Uasin Gishu. Studio ni Odhiambo nikiingia kwa msemo asemaye kesho ni mwongo. Nashangaa huku bado nikisikitika kuona kwamba vijana wamekubali kutumiwa na wanasiasa ambao wanawatumia vibaya. Swali langu ni je, nani wa kulaumiwa? Enyi vijana, ni mara ngapi nimewakanya nikiwaambia tangu nini mkawaona wanasiasa wakitumia wanao kuamsha vurugu mahali popote humu nchini? Enyi vijana, tuishi na amani, tuhubiri amani, tuishi kama ndugu na dada, kama jamii moja hapa nchini. Nashukuru sana naibu wa rais Bwana William Ruto aliposikia kitendo hicho alikashifu wale ambao walipanga na kusema kwamba watashirikiana nao na wanapolisi kuhakikisha kwamba watu wale wamekamatwa na sheria kuchukua mkondo wake. Tunakushukuru sana naibu wa rais pamoja na viongozi ambao walijitokeza waziwazi na kukashifu vitendo hivyo. Kenya ni Kenya ya kila mtu. Mwanasiasa ana ruhusa ya kutafuta uungwaji mkono kila pembe zote za humu nchini. Ni vipi vijana tutafikiria na kukaa chini na kushughulika na kazi yetu, ila tu ni kutumiwa na wanasiasa? Vijana, mara nyingi nashangaa mkisema kwamba kazi hazipo humu nchini. Kazi zipo, ila utamwona kijana amesomea taaluma fulani katika chuo kikuu atakataa kutumika kwa kazi nyingine kama kazi ya mijengo, kazi ya usoja, yaani ukipenda watchman. Wengine wanadharau kazi hiyo, lakini naomba kwamba kazi ni kazi. Unapopata kazi fanya kama bado unangoja kazi nyingine ambayo umesomea humu nchini. Tumewaona viongozi wa kisiasa wakiendesha siasa zao hao wenyewe. Hakuna siku utampata kinara wa chama cha ODM, kinara wa chama cha UDA, yani William Samoei Ruto, wakipigana uwanjani, ila tu ni sisi wananchi. Wanasiasa hao wanajuana, wanaelewana, na vipi tutakidhi maisha yetu ni kuishi na amani tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2022. Studio ni Odhiambo nikia kwa msemo asemaye kesho ni mwongo.